Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa yaqulu ar-rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, katika jamii zetu huwa tunazungumzia masuala mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine yanatugusa, yanatuhusu, yanazigusa jamii zetu.
Naam,
Na una wakati pia tunazungumza masuala ambayo hayatuhusu kabisa na wala hayazigusi jamii zetu. Ima tunafanya hivyo kwa kusahau ama kwa kujifurahisha, na tunapoteza muda kwenye vijiwe na mitandao ya kijamii kwa kutokujua kwamba tunayoyafanya hayana faida yoyote kwetu. Lakini pia kuna wakati huwa tuna discuss masuala ambayo yana faida, yani in a positive way tuna discuss masuala ya kiuchumi ambayo namna gani tunaweza kukuza uchumi wetu, na pia tuna discuss masuala ya siasa ambavyo ni namna gani muingiliano wa siasa na maisha yetu ya kawaida unakuwa. Lakini pia kuna wakati huwa tunafanya na tuna practice moja kwa moja masuala ambayo si katika mila zetu na desturi zetu na dini zetu, kama Valentine's Day pamoja au siku ya wajinga na siku zingine ambazo si katika mila zetu, lakini tunayafanya kwa sababu tunaona wale role models wetu ambao sisi tumewachagua kama role models wanayafanya na sisi tunakuwa tumefuata mkumbo. Lakini tukiachana na hayo, leo ni katika siku ya kumbukumbu ya ndoa ya sahaba wa Mtume Ali bin Abi Talib na binti yake Mtume Fatimah Zahra. Ningependa tuzungumzie swala zima la ndoa, kwa sababu kwenye jamii zetu ndoa imekuwa ni zito sana, ni jambo zito sana linaonekana, na pia limeonekana kama ni virus katika jamii. Kwa hiyo tatizo ni nini hasa? Na tatizo ni ndoa yenyewe kama ndoa, ama ni sisi tunaingia kwenye ndoa, ama ni tunashare matatizo baina sisi na ndoa yenyewe?
shukran sana kwa mada hii. Pia mimi naiona ni mada nzito sana na imekuwa na athari kubwa katika jamii zetu, na hususan katika jamii hii na zama hizi za kidijitali. Lakini nikirudisha fikra zangu katika mambo uliyoyagusia kama ya role models, pia inawezekana hilo ni tatizo kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye kama muumba alivyotuumba akatupa maumbile, alitupa maumbile ya pande mbili. Kama tutakumbuka jibu la Nabii Musa alipoulizwa na Firaun kuwa ni nani Mola wenu, alisema qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, Mola wetu ni yule aliyekipa kila kitu umbile lake kisha akakiongoa, akakipa mwongozo ambao ni hidayatu takwinia, hidaya ya kimaumbile, mwongozo wa kimaumbile, kisha akampa mwanadamu baada ya kukipa kila kitu mwongozo wa kimaumbile, lakini mwanadamu akampa hidaya tashriia, Akampa mwongozo wa kisheria. Na akampa mwongozo wa kisheria, na moja ya vitu alivyotoa mwongozo wa kisheria ni ndoa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu akampa pande mbili, akampa pande ya kiroho, akampa pande ya kimwili. Na katika kukidhi mahitaji ya pande zote hizo mbili akatoa njia. Na miongoni mwa njia ambazo ni solution, njia za kukidhi mahitaji ya pande hizo mbili ni kufaradhisha ndoa. Na katika aya uliyoigusia mwanzo umesema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, lakini kabla ya hapo nyuma umesema litaskunu ilaiha wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ili papatikane utulivu.
Taskunu
Kwa mwanadamu katika pande zote za kimwili na pande ya kiroho anahitaji asakina, anahitaji utulivu. Kwa hiyo wakati Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu mwongozo wa kimaumbile, akampa na mwongozo wa kisheria, ni ili afikie lengo la kuumbwa kwake. Na katika ndoa akatoa mwongozo na akatuambia role model wetu ni nani. Sasa sisi tumesahau role model ambaye yule aliyetuumba ametupa yule role model, ametuashiria yule role model. Tumechukua role models ambao hawafai. Kwa mfano, katika masuala ya kiuchumi, tukitaka kufanya masuala na kupractice masuala ya kiuchumi, tunamfuata mtaalamu
uchumi.
wa masuala ya kiuchumi. Tukitaka kufanya masuala ya tiba, tunaenda kwa mtaalamu wa masuala ya tiba. Yule ndo ataenda kutuonyesha pale panafaa, hapa hapafai, nini cha kufanya, nini hatupaswi kufanya, msingi wa kitu fulani ni nini, na msingi wa kitu fulani ili kukipractice ni nini. Kwa wakati tumepewa role model wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatukumzingatia, tukatoka nje ya mipaka na misingi. Kila kitu kina msingi wake. Kwa mfano, biashara ina msingi wake. Ukitaka kufanya biashara unapaswa kufuata kanuni, taratibu na misingi ya kibiashara ili upate output, upate matokeo mazuri yaliyokuwa yametarajiwa katika biashara hiyo. Kama hutopata matokeo mazuri katika biashara, unapaswa kurudi na kujiuliza, nini tatizo? Ni kitu gani hukufanya? Ni kitu gani unapaswa kufanya ili upate faida katika biashara zako? Lakini ukipata hasara katika biashara zako, inaingia akilini kwamba utoke nje uanze kufanya campaign kwamba jamani, msiingie katika biashara, msifanye biashara, msijihusishe na mambo ya kibiashara, kwa sababu umefeli katika biashara. Je, umefanya utafiti kuhusiana na misingi na kanuni za biashara? Uliifuata ipasavyo?
Na kwenye swala hilo la kufuata msingi, kila kitu kina msingi. Mtu mwingine anaweza akafikiri kwamba wale ambao wanapata changamoto za ndoa ni wale tu ambao, au changamoto za kibiashara ni wale tu ambao hawakufuata msingi. Lakini kama sisi binadamu tunapaswa kujua kwamba kuna wakati kuna mitihani Mwenyezi Mungu anaweza akatupa ili kuweza kujua kupima imani zetu na kuweza kupanda daraja zaidi. Kwa hiyo mtu, kuna wakati pia unaweza ukaona mtu anapata changamoto kwenye ndoa, lakini alifuata process zote zinazohitajika, si kwamba hakufuata taratibu.
Sasa mimi katika vitu ambavyo sipendi kuviongelea au kuvichukulia maanani ni kwamba tuanze kuzungumzia vitu vya ghaib, vitu ambavyo anazungumzia vitu vya ghaib ambavyo havionekani, wakati vya kuonekana vipo. Kuna misingi ambayo inaonekana na sisi hatuifuati.
Turudi katika aya yako tuangalie misingi. Afu turudi tuende katika aya nyingine tuangalie msingi wa ndoa. Mwenyezi Mungu alivyosema, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia mawadda na rahma baina ya mume na mke. Huo ni msingi. Pia katika aya nyingine akazungumzia hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kabla hatujazungumzia mawadda na rahma na huo mfuatanisho, kutangulia kwa mawadda, tunatakiwa kutazama kwa jicho moja, wa rahma. Tukumbuke mawadda hutangulia na hutangulia mwanzo sana wa mapenzi pale yanapokuwa yametaraddad. Watoto mjini wanasema wakati yametaraddad, kuna kuwa na mawadda, lakini yanapoondoka mawadda kunabakia huruma, kunabakia rahma. Huo ni msingi. Lakini kabla hatujaingia huko, turudi katika hunna libasun lakum wa antum libasun lahun.
Kabla hatujaenda huko, pointi yangu ilikuwa umezungumza vitu viwili mwanadamu ambavyo anavyo, ana upande wa kiroho na ana upande wa kimwili.
Naam.
Na katika upande wa kiroho ndoa inaleta utulivu na inaleta furaha. Sasa na upande wa kimwili ni kukidhi yale matamanio ya kimwili baina ya mke na mume.
Naam.
Lakini ninapozungumza kuna baadhi ya ni tafsiri ya changamoto watu ambazo wanaweza kuzisema. Kwa mfano, tukichukua mfano role model wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa na Bibi Khadija, tunaona walikuwa katika upande wa kiroho walikuwa hakuna dosari, lakini wamepitia matatizo mengi sana.
Naam.
Kama unavyoona Bibi Khadija alikuwa ni mtu mwenye pesa, lakini katika kwa alivyokuwa na Mtume matatizo, mara wamepewa vikwazo, wamefanya nini. Zile katika jamii zetu tunazitafsiri kama changamoto sana sana kama za kiuchumi, wanandoa wanapokuwa wanapitia swala za matatizo ya kiuchumi.
Labda tuseme tusichanganye mafaili, tusichanganye zile changamoto walizokuwa wanapitia Mtume na Bi Khadija hazikuwa changamoto za kindoa, na sisi tunazungumzia changamoto, tunazungumzia ndoa na changamoto za ndoa. Zile ni zilikuwa changamoto nje ya ndoa, ilikuwa ni katika ufanyaji wa dawa wa Mtume, na hapo ndo kulikuwa na changamoto, lakini katika ndoa hakukuwa na changamoto. Katika misingi ya ndoa, kwanza ndoa inaanzia mbali sana. Ukiachia katika kuanza kwenda kupropose na kuchagua mtu wa kuingia katika ndoa, nyuma yake kuna masala mazima ya kumwomba Mwenyezi Mungu, kuomba dua kwa sababu ya kuliendea lile jambo, akupe mtu ambaye mtafiti naye. Hiyo stage ya kwanza. Stage ya pili ni namna ya kuchagua. Sasa hunna libasun lakum, wao ni vazi kwa wanaume na wanaume ni vazi kwa wao. Sasa tukizungumzia na kuinyambua aya hii na tukasema tukazungumzia kuhusu vazi, kitu cha kwanza kabisa kinachokuja ni almulaama, kuendana. Wakati unachagua vazi, unatakiwa uchague vazi lenye saizi yako. Kipengele hicho, usije ukachagua vazi likawa
Oversize.
ni oversize. Kwa hiyo ni point ya muhimu katika ndoa. Mfano wa vazi ndo unaingia katika ndoa sehemu hiyo. Kwa hiyo yule mtu unaingia katika ndoa, kwanza mnatakiwa muwe mnaendana, almulaama. Na kipengele cha pili pia katika vazi hapo hapo ni arraghba. Vazi linaweza kuwa ni saizi yako, linaendana na wewe, lakini moyo hautaki, moyo hauvutiki na vazi lile. Arraghba. Na mjukuu wa sahaba huyu Ali bin Abi Talib, mjukuu wake Jafar bin Muhammad as-Sadiq, anasema Kumjibu kijana mmoja alikuwa anauliza kuhusiana na masala ya kuoa. Akawa anasema kwamba mimi nataka kumwoa mwanamke fulani, lakini wazazi wangu wanamtaka mwingine. Alimjibu nini? Alimwambia muoe yule unayemtaka, yule aliyeingia katika moyo wako na si yule waliochagua wazazi wako. Na katika vazi pia, hunna libasun lakum, vazi linatakiwa liwe zuri, aljamal. Ukizungumzia mapenzi, mtu unayetaka kuingia katika ndoa, unataka kuingia naye katika maisha, unatakiwa uzingatie uzuri. Inawezekana kukawa na nini? Kukawa na mulaama, mnaendana sawa, sio oversize kama ulivyosema. Anaweza akawa anakuvutia sawa kimoyo. Je, muonekano pia anakuvutia?
Lakini nikichangia hapo kwenye yani kuendana, haimaanishi kwamba yani awe size yako, kwamba kuna umri fulani anatakiwa awe na umri fulani, au kuna labda mnene anatakiwa kuwa hivi. Yani hatumaanishi hivyo kwamba kuendana inatakiwa, yani hakuna definition kwamba mtu mwenye umbo fulani anaendana na mtu fulani.
Haina maana hiyo. Na ndo maana kigezo cha kwanza alichozungumza Mtume kuhusiana na kuendana ni i'tiqad, itikadi. Ndo maana akasema kigezo cha kwanza ni dini yake. Hiyo ni katika kitu ambacho kinaendana. Sasa katika kuendana kuna mapana. Unaweza tukaa hatuendani kitamaduni, kimila, desturi zetu hazipo namna hii. Mimi nimeenda kwa Mnigeria, huyu ameenda kwa Mghana, tumeshindwana kwa sababu kuna vitu hatuendani. Hapo kuna mapana yake. Kwa hiyo kuendana sio kwa maana tunazungumzia umri.
Umri
Inawezekana tukawa na umri tumepishana miaka 15, lakini almulaama mawjudan, tukaendana.
lakini mkaendana vizuri. Na kwenye uzuri pia, kwenye mvuto, tumeumbwa tofauti. Yani kila mtu anavutiwa na kitu, mwingine anaweza asivutiwe na kile kitu. Kwa hiyo kile kitu ambacho kitakuvutia wewe, yule ambaye anakuvutia wewe bila kuangalia watu wengine wanamuonaje. Wewe kama anakuvutia, kama ulivyosema hadithi ya kutoka kwa Imam Sadiq, yule amempenda mtu ambaye wazazi wake wanaweza wakamuona kwamba hayupo, havutii.
Sasa katika maisha ya ndoa, wanaoenda kuishi kule ni nani?
Ni wale wawili.
Ni wale wanandoa, so mzazi na yule mwanandoa wa upande wa pili. Kwa hiyo katika misingi ambayo tunatakiwa kuizingatia kwanza ni hizi hatua za mwanzo za kabla ya kuingia katika ndoa. Lakini tukija kuingia katika ndoa, kuna vitu vingi sana tumefundishwa na nani? Na Mtume ambaye ndio kigezo chetu. Tukirudi katika mawadda wa rahma, mawadda ni upendo ambao unatafsiriwa kwa vitendo, kama anavyosema mwanachuoni mmoja Tabatabai anasema mawadda ni hubbu dhahir wa atharuhu fi maqami al-amal. Upendo, mapenzi ni ule ni mawadda ni mapenzi ya wazi, athari yake inaonekana katika vitendo. Kwa wakati mtu anaweza akawa na mapenzi lakini akayakip katika moyo wake, akiyadhihirisha kwa maneno, kwa kauli, au akayadhihirisha kwa vitendo, yakifikia katika stage ya vitendo yanaitwa mawadda. Tunafundishwa na Mtume. Pia tumezungumzia rahma. Rahma inakuwa ni baada ya mawadda. Mawadda yanaweza yakawa mwanzo wa ndoa, wakati mmeshibana, penzi limetaraddad, lakini Mapenzi yakija, mkija mkizoeana, inaingia rahma, kuna kuwa na huruma, kunatakiwa kuwa na huruma, na hiyo ndo misingi ya ndoa. Kwa kuna vitu vingi vya kuzungumzia kuhusiana na ndoa ambavyo vinaweza kustawisha na kuimarisha ndoa zetu na zikawa na utulivu. Na ndoa ikiwa na utulivu, jamii inakuwa na utulivu, kwa sababu watoto wanakuwa na utulivu. Na mapenzi ya wazazi ni ukaribu wa watoto. Anasema sahaba huyu Ali, anasema mapenzi baina ya wazazi ni ukaribu kwa watoto. Kwa hiyo tukizungumzia misingi, tunazungumzia kila kitu kina msingi wake. Kwa hiyo tusije tukarudi katika campaign zinazofanyika katika mitandao ya kijamii ya kwamba ndoa haifai, ndoa ni tatizo.
Ndoa ni tatizo.
Je, ikitokea suala la kibiashara, mtu amefeli katika biashara, inafaa kwenda kupiga kampeni kwamba watu wasijihusishe na biashara?
Na mimi nilikuwa na wazo lingine kwenye swala kwamba kuna wakati wanandoa wanazoeana na inabaki huruma katika pande mbili, kiroho na kimwili. Kama wanandoa wakiingia kwenye ndoa kwa kufuata hii misingi ambayo Mtume ametuwekea, Mwenyezi Mungu ametuwekea, basi kwa mimi naona sioni kama kuna wakati yale mawada yanaisha katika ndoa. Ninaona yanakuwepo siku zote, kwa sababu kuna wakati kunatokea changamoto za kiugonjwa, za kimaisha ambazo inawezekana wale wanandoa wasiwezi kuwa pamoja, au lile lengo la pili la kutimiziana mahitaji ya kimwili pia lisiwezekane kabisa, lakini bado wakaendelea kushibana na kuwa pamoja na bila kuudhiana. Kwa hiyo mimi naona ni huruma, lakini pia ni mawada yanakuwepo kwamba ni mtu ambaye unampenda na ni mtu ambaye unamuonea huruma. Kwa hiyo huwezi kwa sababu tu ya changamoto ukaamua kusema kwamba sasa hivi yuko katika hali fulani, kwa hiyo mimi siwezi tena kuwa naye. Kwa hiyo mimi naona kwamba mawada hayaishi katika wanandoa ambayo wameingia kwa misingi ambayo Mtume ametufundisha.
Na exact, kwa sababu tukifata misingi ya Mtume ambayo ni misingi ya Mwenyezi Mungu kuingia katika ndoa, tutakuta kwamba katika maneno ya Mtume anasema kuhusiana na watoto wa kike kwamba zawijha min rajulin taqiyun, muozeshe mtoto wako kwa mtu ambaye ni mcha Mungu. Fa in ahabbaha akramaha, akimpenda humkirimu. Wa in abghadaha lam yadhlimuha, na akimchukia, ikitokea akamchukia, hawezi akamdhulumu. Hayawezi akatokea haya tunayoyaona magomvi ya kupigana, ya kutukanana kama tunavyoona katika ndoa zetu. Lakini msingi huu ni upi? Msingi ni kuangalia yale maneno ya Imam Sadiq aliyokuwa amemuhusia yule, amemwambia yule kijana. Ndoa za siku hizi ni ndoa za wazazi. Mzazi anamtaka mtu fulani, basi ndoa ile inatakiwa iende kulingana na mzazi anavyotaka. Hawaangalii vigezo vya kwamba huyu mtu anapaswa kuwa na dini, anapaswa kuwa na akhlaq na tabia nzuri, tabia njema, mwenendo bora. Lakini wanaangalia huenda vitu viwili.
Pesa
Wanaangalia swala la kiuchumi, wanaangalia swala la vyeo, wanaangalia swala la umaarufu. Na umaarufu unakuja kuwatokea puani, pesa zinakuja kuwatokea puani.
na ukija
Kumbuka, in abghadaha lam yadhlimuha, Kwa sababu alimuozesha taqiyun, mtu ambaye ni mcha Mungu. Kwa hiyo hata akimchukia hakutotokea magomvi ambayo yanapelekea kuonekana ndoa ni virus.
Kwa hiyo ndoa sio tatizo, lakini pia katika masuala hayo tukiweza kuyafuata, kwa mfano mtu ukaangalia uchamungu, binti akahusishwa kwa kijana ambaye ni mchamungu, lile katika vitu ulivyovitaja kuhusiana na vazi, la kwanza umetaja kuendana, mvuto. Kuna pointi nyingine pia, vazi lina sifa ya kustiri. Kwa hiyo kama mtu wakiwa ni wacha Mungu, basi huwa wanastiriana.
Naam,
Huwezi hata kama itatokea chochote kile kimetokea baina yao, basi huwezi kuona kwamba huyu anatoa aibu za huyu au huyu anatoa za huyu. Siku zote wanakuwa safe kwamba mimi na uhakika kwamba mimi huyu mke wangu au huyu mume wangu hata siku moja hawezi kutoa aibu zangu kwa watu.
kukiwa na matatizo kuna taratibu.
Wana solve wenyewe.
Tukishindwa kusolve wenyewe, tunapaswa kurudi kwa watu ambao tunawaamini wanaweza wakasolve matatizo yetu. Tuende ngazi kwa ngazi, kama vile biashara zetu, masuala ya kiuchumi yakiporomoka, masuala ya kisiasa yakienda, tunafata taratibu. Muda wetu umetuishia, lakini cha muhimu zaidi ni kuhusiana na ndoa na matatizo yanayojitokeza. Lakini la mwisho kabisa kwa kuagia ni kwamba aya hii, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum. Kuna baadhi ya wafasiri wanafasiri kutokana na hadithi za Kiisrailiyat zilizokuwa zimechukuliwa katika vitabu vilivyokuwa vimeingizwa mkono, wakasema mwanamke ametokea katika ubavu wa mwanamke, ubavu wa mwanaume. Lakini tafsiri ambayo inaashiriwa ni sahihi ni kwamba min anfusikum, yani kwa maana min jinsin wahid, kwa maana wameumbwa katika tuseme katika material ambayo ni sawa, kwamba huyu alikuwa ni mwanadamu na huyu ni mwanadamu, na wala hakuwa ametokana na Homo habilis au Homo erectus na kadhalika. Siku nyingine tutaonana tena, ni mjadala wa kuhusiana na ndoa, migogoro ya ndoa, matatizo ya ndoa, lakini na kuona kwamba ndoa ni virus, lakini kwa mujibu wa mafunzo ya Quran na Sunna za mtume wake tunaona kwamba tatizo ni sisi tunaoingia katika ndoa. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.